Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani Waislamu, leo nataka niwakumbushe jambo moja, na kama mada inavyosema, ZIJUE SEHEMU NANE, ZIJUE SEHEMU NANE lazima usome Ayatul Kursi. ZIJUE SEHEMU NANE za kusoma Ayatul Kursi. Ni muhimu kuelewa, ni muhimu kuzingatia kwa sababu zina faida kubwa na kuna vitu vya msingi sana utakwenda kuvipata kama utadumu na kusoma hiyo Ayatul Kursi. Na haya si maneno yangu mimi, la, haya ni maneno yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ina faida nyingi sana, na bahati nzuri tuliwahi kueleza katika masiku ya nyuma, katika video zetu za nyuma, kuelezana faida zinazopatikana katika kusoma hiyo Ayatul Kursi. Kwa hiyo ikiwa leo tunaeleza hizo sehemu nane ambazo mtu kama atazifanya na kuzifahamu, basi itakuwa ni bora sana, ili mradi awe anadumu na kusoma Ayatul Kursi. Lakini kabla hatujaleta hizo sehemu nane, hebu niwape faida kwa uchache kwanza, alafu baada ya hapo tuendelee katika hizo sehemu nane. Miongoni mwa faida ambazo nyingi tumezitoa huko nyuma, lakini mojawapo kwa mtu mwenye kusoma Ayatul Kursi wakati wa kutoka nyumbani, yani wakati kutoka nyumbani akaisoma, basi Mwenyezi Mungu anachukua dhamana ya kukurudisha wewe nyumbani salama. Hautapatwa na ajali, hautaibiwa, hautafanyika na chochote chenye kukudhuru. Utarudi salama biidhnillahi taala kama utakuwa umetoka na kuisoma Ayatul Kursi. Hii ni miongoni katika faida kabla ya kueleza sehemu nane za kusoma hiyo Ayatul Kursi. Lakini jambo la pili, kwa mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 14 kila siku, basi mtu huyo atapendwa sana na viumbe, atapendwa sana na viumbe. Ukitaka mapenzi ya viumbe, watu wakupende, isome sana Ayatul Kursi. Lakini faida tatu, ukisoma Ayatul Kursi mara 313, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea yale usiyoyapenda, yale ambayo yanakukera uyapendi, Allah atakuondoshea na kukupa yale ambayo kwamba wewe unayohitaji ukisoma Ayatul Kursi mara 313. Hizi ni faida kabla sijakueleza sehemu hizo nane. Lakini ukisoma Ayatul Kursi mara 170 kwa idadi ya herufi zake, basi ukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote kile ambacho kwamba wewe unachokihitaji kwa Allah, Mwenyezi Mungu atakupa biidhnillahi Ta'ala. Ukisoma mara 170 ambayo ndio idadi ya herufi zilizomo katika Ayatul Kursi. Kwa hiyo ukisoma hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho kwamba wewe unakitaka. Hizi ni faida chache sana katika faida nyingi za kuisoma hii Ayatul Kursi. Twende sasa katika yale mambo manane, sehemu nane zile za kuisoma Ayatul Kursi. Na kabla sijakuletea hizo sehemu nane, ndugu zangu katika imani, tunakaribia mwezi wa Ramadhani, tuko ndani ya mwezi wa Shaabani, na nipende kuwatangazia wafuasi wangu, masubscribe wangu na wale viewers wanaangalia video zangu, na kusudia kuanzia mwezi 20 Shaabani kuna kitabu cha mafundisho ya swala nitakiandaa kwa lugha ya Kiswahili. Nitakitoa hichi kitabu kwa mtindo wa PDF, kwa maana wale wanaotumia WhatsApp, basi nitakitoa hiki kitabu ambacho kina mafundisho ya swala lakini kwa lugha ya Kiswahili. Kwa tumekiandika kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi Ramadhani wanaswali na wengine kuswali huwa hawajui. Kwa hiyo kila atakayekitaka kitabu hiki mimi nitakitoa kama sadaka, sitakiuza, nitakitoa bure biidhnillahi taala. Kwa hiyo ukikihitaji basi weka oda yako mapema, nijue nina watu wangapi, basi kishafika mwezi 20 tukiwa hai Basi nitakisambaza, nitampa kila yule ambaye atakayekuwa anakitaka. Lakini idadi yangu kabisa nahitaji niwape watu 300. Nahitaji niwape watu 300 au 313, idadi wale masahaba walipigana vita Badri. Nataka watu 313. Nitawapa kitabu hicho bure, free of charge. Wakikihitaji basi weka oda yako katika namba hii. Nitumie tu message bwana nakihitaji, mimi nitaandika namba yako pembeni, kisha kwa tayari nitakutumia kwa njia ya WhatsApp. Tuma nani hiyo namba yako katika namba ya 0756 81 11 mwisho 26, ni Vodacom. Na kwenye Tigo ni 0713 81 11 mwisho 46. Voda mwisho 26, Tigo mwisho 46. Nitakutumia kitabu hicho free of charge inshallah. Jambo la kwanza, sehemu ya kwanza ambaye mtu atakiwa aisome Ayatul Kursi kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man qaraa Ayatul Kursi fi duburi kulli salati maktuba lam yamnahu min dukhulil janna illa an yamut. Mtume anasema yoyote mwenye kusoma Ayatul Kursi kila anapomaliza swala ya fardhi, kila anapomaliza swala ya fardhi, basi hakuna kitakachomzuia kuingia peponi yeye isipokuwa ni kifo tu basi. Ni kifo tu. Ina maana kama kila atakayesoma hii Ayatul Kursi anapomaliza swala, yani ukimaliza swala ya fardhi ukasoma Ayatul Kursi, na kwa vile swala ziko tano, ina maana hizo tumepata sehemu ngapi? Sehemu tano katika zile sehemu nane ambazo leo tunakwenda kuzizungumzia. Bi maana swala ya dhuhuri, swala ya asri, swala ya magharibi, swala ya isha mpaka swala ya subhi, tayari zimekuwa sehemu ngapi hizo? Tano. Kwamba kila baada ya mwisho wa swala ukasoma, Mtume anasema hakuna kitakachomzuia mtu huyu kuingia peponi isipokuwa ni kifo. Hiyo ni sehemu tano. Sehemu ya sita ni mtu kusoma wakati wa kulala. Na hapa kuna kisa kile cha Abu Huraira ambaye alikuwa analinda zakatul mali. Wakati analinda, basi Ibilisi alikuja kumchezea kidogo sheitani. Mkasa wake ni mrefu, sina haja kueleza. Lakini mwishoni kabisa akamwelekeza kitu hichi kwamba nitakufundisha kitu ambacho ukifanya hiki sheitani ukaribii. Ndio akamwelekeza kuna swala zima la Ayatul Kursi. Alipoenda kwa Mtume kumfahamisha, Mtume akasema yule bwana ni muongo, lakini kwa hili amesema kweli. Kwa maana mtu mwenye kusoma Ayatul Kursi muda kulala hatokaribiwa na sheitani, hatokaribiwa na sheitani. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Hiyo ni sehemu ya sita. Sehemu ya saba na ya nane ni mtu kusoma Ayatul Kursi kabla kuchomoza jua la asubuhi na kabla kuzama jua la jioni. Sehemu ya saba na ya nane ni kusoma Ayatul Kursi kabla kuchomoza jua la asubuhi na kabla kuzama jua la jioni, akasoma Ayatul Kursi. Wallahi ina fadhila kubwa, na asome peke yake, asome Ayatul Kursi kisha asome Qul a'udhu birabbin nasi tatu, asome Qul huwallahu tatu, asome Qul a'udhu birabbil falaqi mara tatu. Afanye hivyo asubuhi kabla kuchomoza jua na afanye hivyo jioni kabla kuchomoza jua. Mwenye kuisoma hii asubuhi, basi Mwenyezi Mungu atampa ulinzi mtu huyo, atamchunga mtu huyo mpaka jioni. Na ukiisoma jioni, ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchunga mtu huyo mpaka asubuhi. Hizi ni faida tulizopata katika Ayatul Kursi, japo tushaelezana huko nyuma faida nyingi sana za kuisoma hii Ayatul Kursi, lakini leo kwa uchache tumeelezana faida hizi, na imani kila alosikiliza darasa hili atakuwa amenifahamu na kunielewa vizuri sana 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 sana. Inshallah, baada ya kusema hayo, mimi kwa leo niishi hapa. Tukutane katika somo lingine lijalo zuri kabisa kama hili. Endeleeni kufuatilia chaneli yetu hii, na inshallah tunakuahidi kwamba mwezi wa Ramadhani tutaleta sana darasa za mafundisho ya swala na kadhalika, kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaswali na swala zile swala yenyewe nakuwa hawazielewi. Na kitabu hicho inshallah tutakitoa kuanzia mwezi 20 Shaabani ili watu wakisome na wafanye maandalizi kwa ajili ya ibada ya swala. Basi inshallah tukutane katika kipindi kijacho na darasa lingine lijalo la adhkari na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.